Ninakusalimu katika jina la Kristo na matumaini ya kwamba umzima wa afya na unaendelea vizuri. Nikukaribishe tuweze kutafakari maneno ya Mungu, na mimi ni mtumishi wako Mchungaji Emmanuel Rajabu, na tuweze kuomba kukaribisha uongozo wa Roho Mtakatifu kabla hatujaendea zaidi. Baba, nakushukuru sana kwa wakati huu ambao umetupatia. Tunapoenda kutafakari neno lako, ninaomba Bwana utusaidie tuweze kulielewa na mimi unisaidie kulielimisha zaidi vyema. Lakini pia naomba umsaidie na mpendwa msikilizaji mahali popote pale alipo, na uweze kumpatia aliyo mahitaji yake katika jina la Kristo Mwokozi wetu, amina. Kitabu cha Zekaria kina ujumbe naweza sema mbili. Kwanza unataja juu ya dhambi, yani unatoa maonyo juu ya dhambi. Dhambi hizi ni za Israeli wao wenyewe, wale walitoka kule Babeli. Kwa hiyo wapo Israeli sasa kujenga hekalu, nyumba ya ibada. Unatoa maonyo. Lakini pili ni juu ya ujenzi wa nyumba ya Bwana. Na wahusika wakuu kuna Zerubabeli ambaye alikuwa ni gavana, lakini pia kuna Yoshua, lakini pia kuna niseme Hagai, Hagai. Naye hawa ni wahusika, tunasema ndio sehemu kubwa ya wahusika. Na somo la leo linatoka kwenye kitabu cha Zekaria sura ya 5 aya ya kwanza na ya pili nisome. Inasema, basi nikainua macho yangu tena nikaona, natazama gombo la chuo lirukalo. Akaniuliza, unaona nini? Nikajibu, naona gombo la chuo lirukalo, na urefu wake ni dhiraa 20 na upana wake dhiraa 10. Niishie tu hapo, na somo linasema unaona nini? Kimsingi kama ambavyo nimesema kuna maonyo yanatolewa, lakini maonyo haya sio ya kutupoteza. Mungu anapotoa maonyo ama hukumu, nia yake siku zote ili kuturudisha kwake tuweze kumwabudu. Nimekuwa nikilisema hili, Mungu anataka turudi tuweze kumwabudu yeye Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo maonyo ya Mungu anapoyatoa, hataki wewe upotee, anataka wewe urudi uweze kumwabudu. Kama utapotea, basi unapotea kwa uchaguzi wako wewe mwenyewe, kwa uamuzi wako wewe mwenyewe. Lakini Mungu siku zote anataka wewe urudi kwake, uweze kumwabudu katika roho na kweli. Hilo ndio kusudi la Mungu, hataki wewe upotee kabisa, na hafurahii mtu yote aweze kupotea. Lakini nimesema mbili inazungumza juu ya ujenzi wa hekalu la Yerusalemu upya. Sasa leo tunaona ikitajwa gombo, lakini pia tunaona katika sura hii ikitajwa mwanamke, lakini akiwa katika, tuseme katika kikapu, ndani ya kikapu, tunasema kikapu. Lakini kuna kitu kinatajwa hapo, kinatajwa efa. Labda nizungumze haswa kwenye hii gombo. Gombo unaweza ukasema ni torati, unaweza ukasema ni ujumbe wa Mungu, na unaweza ni ujumbe wa Mungu, ni torati ama maandishi. Na hii inavyoonyesha hapa, ujumbe huu ulikuwa unaonyeshwa ni dunia nzima. Ni dunia nzima, yani unaotangazwa unaoelezwa dunia nzima. Kwa wakati huo tunasema ulikuwa pale Israeli. Sasa ujumbe huu ni sawa leo naweza nikasema kwamba ni ujumbe wa malaika watatu unahubiriwa dunia nzima. Unahubiriwa dunia nzima. Ufunuo sura ya 14 ya 6 mpaka 12. Lakini ujumbe huu sasa una sehemu mbili, una laana na una baraka. Laana kama hautotii neno la Mungu, baraka kama utatii neno la Mungu. Kwa hiyo ukimtii Mungu unapata baraka, usipomtii Mungu haupati baraka. Hayo maonyo mawili, hayo sehemu mbili. Na mwanamke anayetaja hapo ni kama uwakilishi, tunasema inawakilisha mwanamke ambaye anatenda maovu. Sasa unaweza tu ukaita Babeli. Babeli siku zote ni machafuko, ni maovu.
Unaweza kufanisha na Ufunuo 17, Ufunuo sura ya 18, hiyo Ufunuo sura ya 13, Mwanzo sura ya 10, ya 10. Zote hizo unaweza kuona ni mifano ya Babel, ni machafuko. Kwa maana sasa tunaweza tukagawanya mbili. Ili gombo tulifanye sasa liwe na ujumbe ambao ni wa Mungu, unatoa maonyo kwa ulimwengu mzima. Ujumbe huu unatuonya tusitende dhambi. Tusitende dhambi, tumrudie Mungu. Kwa maana ya kwamba tusiarudie yale ambayo tulikuwa tukiyatenda kule zamani. Wale Israeli walipokuja pale Yerusalemu, waliporudi Yerusalemu, wakaanza kuyakumbuka mambo ya Babeli. Ni sana vile Israeli walipotoka Misri, walipokuwa jangwani, wakaanza kukumbuka mambo ya miungu ya wapi? Miungu ya Misri. Na wengi waliangamia. Sasa Zekaria anawakumbusha wajibu wao wasifanye hivyo. Hata si leo tumetokea madhehebu mengi sana, tukaingia katika kanisa la Bwana, kanisa la Mungu. Mimi naamini kanisa la Waadventista wa Sabato ndio kanisa la Mungu. Tulipoingia huku tumekutana na mafundisho, yani tumekuja kuna vitu hatujaviacha, bado tunavikumbuka. Vingine havifai kabisa, ni kimsingi havifai, haviendani na neno la Mungu wala tamaduni. Yani haviendani, tumeshikilia vitu vyetu na tamaduni zetu ambazo haziendani na neno la Mungu. Unaona? Kwa hiyo nini kinachoambiwa? Tunaambiwa hapa tutii kwa kulifuata neno la Mungu, tutaishi. Kwa maana tukifuata maelekezo ya Mungu tutaishi, tutakuwa salama. Yako mambo mengi ambayo kwa mfano yanaweza kutusababishia laana. Yaani umeingia kanisani lakini bado unaendelea nayo. Kwa mfano ushirikina, uchawi, usihiri, fitina, uasherati, uzinifu na mambo mengine yanayofanana kama hayo. Hayo hayafai. Kama Wakristo tunapaswa kuachana nayo. Tunapaswa kujenga tabia mpya nzuri ya Kikristo ambayo itampendeza Bwana. Uwezekani ukawa bado upo kanisani alafu tena bado unaenda kwa wachawi, unaenda kwa waganga wa kienyeji, unaenda kwa washirikina, unafanya ufisadi, yani rushwa, unafanya mambo mengi maovu ya mwilini. Mungu anatoa onyo kwamba utakapofuata hiyo njia, possibly kabisa kwamba utapata laana, hautopata baraka, utapata laana. Tutakuona kweli umefanikiwa katika dunia hii, una majumba, una magari, una kila kitu, lakini vyanzo vya huo utajiri na vitu ulivyonavyo vinatokana na nguvu za giza. Kweli unaweza ukawa kanisani, unafanya mambo mazuri, lakini kumbe kuna vitu ambavyo bado unavishikilia. Sasa wito hapa ni kwamba tuachane na hivyo vitu, tubaki tukimwabudu Mungu mtakatifu wa Israeli. Na hii inawezekana kwa kuruhusu Roho wa Mungu atawale mioyo yetu. Roho wa Mungu akitawala mioyo yetu na akitawala miili yetu ni kwamba Yesu Kristo yuko ndani yetu. Kwa maana hiyo sasa mambo yote yale ya mwilini yataondoka, yatatutoka. Hii inawezekana kwa uwezo wa Roho wa Mungu peke yake. Na ni wito wa Mungu sasa kwamba sisi kama wa Kristo tuweze kwa neema ya Bwana kutengeneza tabia zetu zifanane na za Yesu. Anataka tuwe hivyo, tuwe tofauti kabisa. Najua ni ngumu, hata kwangu pia ni ngumu, lakini tukiruhusu Roho wa Mungu atutawale inawezekana na tukapata mabadiliko na ukawa kiumbe kizuri, ukawa kiumbe kipya. Kwa hiyo hilo linawezekana kabisa. Kwa hiyo gombo hili, ujumbe huu ambao unazungumzwa, unataka kututoa katika laana, unataka kutupeleka katika baraka. Na hiyo inawezekana kuzipata baraka za Bwana kwa kulitii neno la Mungu. Na lakini pia unapokuwa na tabia ya Kristo, maana ni kwamba utazitunza amri kumi. Amri kumi. Ujumbe huu wa gombo una amri kumi, na hizo amri kumi pamoja na kutunza sabato takatifu ya Bwana. Lazima utunze sabato takatifu ya Bwana. Pia uamini katika ndoa ya mume mmoja na mke mmoja. Lakini kwa namna ya pekee uhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ufunuo sura ya 14 ya 6 mpaka 12. Ufunuo sura ya 14 ya 6 mpaka ya 7 ni ujumbe wa malaika wa kwanza. Aya 8 iko aya moja tu ujumbe wa malaika wa pili.
aya 9 mpaka 12, ujumbe wa malaika watatu. Kwa hiyo tunatakiwa sisi kama Wakristo tuhubiri ujumbe huu kwa ulimwengu ili watu watoke Babel, watoke kwenye machafuko. Huyu mwanamke ambaye anawakilishwa hapa, ambaye anawakilisha uovu, umetajwa kama Efa, arudi huko Babeli, Shinari, arudi huko Babeli, maana huko ndiko kwake, arudi kwenye uovu. Kwa hiyo tunatakiwa watu watoke huko, yani uovu watoke watu, tuhubiri injili hii ya ujumbe wa malaika watatu, na hilo ni jukumu langu mimi na wewe, kwamba tuhubiri ujumbe, watu watoke kwenye machafuko, warudi kwa Bwana, wapate baraka, wamwabudu katika roho na kweli. Ndio wito wa siku ya leo. Sasa swali ni hili, je, unaona nini katika neno la Mungu? Lakini pia nani ambaye unamwabudu? Nani unamwabudu? Kwa sababu ukimwabudu Mungu utapata baraka, ukimwabudu shetani utapata laana. Tutakuona tu duniani hapa, sawa, unafanya kazi, unapata kila kitu, lakini mwisho wa siku moyo wako uko kwa nani? Ni nani ambaye unamwabudu? Nani ambaye haswa unayemwabudu? Nani ambaye ni chanzo cha mafanikio yako? Kwa hiyo wito hapa, tuhubiri ujumbe huu, tuzihubiri amri 10 ikiwemo na Sabato takatifu, tuhubiri ujumbe wa malaika watatu ambao unaturudisha, unatutoa Babeli, unatuleta kwa Mungu wetu mtakatifu wa Israeli na kuzitunza amri zake 10 ikiwemo na Sabato na kuanza kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa hivyo Bwana akulinde na akutunze na akubarikie, na Bwana akupatie yaliyo mahitaji yako sawa sawa na mapenzi yake. Tuombe. Baba, nakushukuru sana kwa wakati huu. Umetupa tafakari hii, tunaona nini? Tusaidie kufikisha ujumbe huu kwa marafiki zetu mbalimbali, lakini pia utuongoe na sisi. Tabia zetu zifanane na wewe ili tupate baraka. Mapenzi yako yatimizwe katika jina la Kristo Mwokozi wetu. Amina.